E bwana, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wapenzi wengi wa mziki Tanzania na Afrika leo ndiyo imefikia kilele chake tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Hii ni Afro East Carnival, moja kati ya show kubwa sana ambazo zinafanywa na mwanamuziki wa mziki wa Bongo Flava, mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava Harmonize. Amekuja na kitu cha kipekee ambacho wasanii wengi sana wakubwa na wasanii wengi sana Afrika watabidi waige mfano kama ambao anaifanya Harmonize. Imekuwa ni show ambayo imekutanisha wasanii takriban nchi 10 za Afrika, wasanii wake wanahusika katika show hii kubwa kabisa Tanzania kuwahi kutokea mwanzoni mwa mwaka 2022, yani namaanisha miezi ya mwanzoni mwa mwaka 2022, yani mwezi wa 3. Harmonize anafanya show hii kwa mara ya kwanza, na kama unavyoona mazingira hapo ambavyo anajieleza, watu baadhi wameanza kuingia na magari yao wakiwa wanaingia, watu maarufu mbalimbali, viongozi wa kisiasa, lakini pia wasanii wameanza kuingia hapa katika siku ya leo ambapo tunasema bata linahamia Tabata. Wasanii ni wengi sana, listi ya wasanii ambao watahusika katika show hii ya leo ambayo inafanyika. Kama tunavyojua, kiongozi wa show hii ambaye mwenye issue yake, mwenye mchongo wake ni Harmonize. Harmonize yuko na mwanamuziki star kutoka Nigeria Skales, yuko na star kutoka Afrika Mashariki kutoka Uganda Eddy Kenzo, lakini yupo na mtoto wa kwanza wa Konde Gang, mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa, anamzungumzia Ibra, yuko Awilo Longomba kutoka Kongo, lakini Marioo yupo, Dayna Nyange yupo kutoka Kenya, inawakilishwa na Otile Brown, lakini Fik Fameica yupo, Ben Pol yupo, Bruce Melodie yupo, Angela kama kawaida mwanamke pekee, yani tunasema ladies pekee kutoka Konde Gang ambaye ni mwanamuziki naye atakuwepo. Wasanii ambao wanafanya vizuri, kundi ambalo linafanya vizuri kwa sasa hivi Tanzania, Mabantu watakuwepo. Kili, mmoja kati ya msanii mwenye sauti nzuri sana, naye atatumbuiza usiku huu wa leo. Lakini Big Fizzo kutoka Burundi naye ni mtu ambaye atakuwepo leo, atakiwasha, ni star mkubwa sana Burundi, atakiwasha leo. Sarafina, mmoja kati ya msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa sana na amefanya vitu vikubwa sana mwaka 2021, lakini pia mwaka 2022 ameuanza vizuri sana sana sana, kwa sababu tukumbuke aliwahi kupata show hapa juzi kati Dubai, alikiwasha sana Sarafina. Baddest, mmoja kati ya star ambaye amekuja kwa nguvu kubwa, ni muda mfupi sana kwenye game, lakini ameonyesha kwamba yeye ni msanii ambaye wa kutazamwa kwa jicho la tatu zaidi, atakiwasha usiku huu. Chidi Gigy Money, mmoja kati ya mwanadada ambaye ana mbwembwe nyingi sana. Roberto atakuwepo, MC Bala Bara MC Matonya, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava atakiwasha, Sholo Mwamba atakiwasha, AT Mfalme atakuwepo, Mr Brew naye yupo usiku huu wa leo, Dayo naye atakiwasha, Maarifa Stamina naye ni mmoja kati ya msanii ambaye atakiwasha usiku huu wa leo. John Frog, mmoja kati ya jina jipya ambalo wasanii wengi nadhani mashabiki wengi watajiuliza huyu anatokea nchi gani, lakini Harmonize amekuja kubadilisha mziki, amekuja kutafuta radha tofauti tofauti za wasanii kutoka Afrika, na ndio maana ikaitwa Afro East Carnival. Lakini Dulla Makabila, mmoja kati ya msanii wa singeli mkali sana Tanzania, Money Central Zone, mmoja kati ya msanii wa hip hop ambaye usiku huu wa leo atakiwasha. Varid Negu, mmoja kati ya msanii ambaye atakuwepo, naye ni jina jipya hili, lakini yupo Lord Music. Harmonize kuhusu Lord Music juzi kwenye press conference ambayo ilifanyika pale White Sand maeneo ya Mbezi, alisema kwamba ni mmoja kati ya new generation ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava ambao kwa upande wake anawakubali sana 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 na anaamini kwamba watakuja kuwa wakubwa. Kuhusu Lord Music, labda tutegemee siku za usoni anaweza kuingia katika record label kubwa kama Konde Gang, kwa sababu Harmonize ameshasema kwamba anavutiwa sana na kipaji cha Lord Music. Mzee wa Bwax, mmoja kati ya vumbi litakalotimuliwa pale ni Mzee wa Bwax, maana Mzee wa Bwax mitaa ya Tabata ndo mitaa yake. Kwa hiyo Tabata kwa Walabata, Mzee wa Bwax atawakaribisha hapo, anakaa mitaa hiyo. Ambalulu ataingia pale usiku wa leo na atakiwasha. Kuhusu Ambalulu ametangaza kwamba sasa hivi anatafuta mwanaume kweli kweli, anatafuta mtu wa kuwa naye. Kwa hiyo usiku wa leo anaweza akapatikana mtu wa kuwa na Ambalulu. Kayumba atakiwasha. Sat B, mmoja kati ya jina jipya la msanii ambaye atahusika hapo usiku huu wa leo.
Jane Misso. Unajua Jane Misso mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa gospel, na kumuona mwanamuziki wa gospel kwenye matamasha kama haya ya wasanii wa Bongo Flava ni nadra sana, lakini watu wanakuambia kwamba mtu anaokoka popote. Mfate mtu kwenye dhambi ili mradi ukamuokoe, mfate mtu kwenye bata ili mradi ukamhamishe umpeleke sehemu salama zaidi. Kwa hiyo John Misso leo ana kazi moja tu ya kuhakikisha watu waliofuata kula bata usiku wa leo kwenye Afro East Carnival anawabadilisha na kuwahamishia kanisani. Kwa hiyo leo tutaiona Omoyo ya Jane Misso na Harmonize. Mzee Yusuf tumeona bala lake toka jana, amefanya show kubwa sana lakini yupo kwenye listi. Kinata MC tumeona bala lake na alikuwa kwenye listi na ameshafanya bala lake toka jana, bila kusahau Scarlet Band, moja kati ya bendi kubwa sana ambayo inafanya vizuri. Ukiangalia kwamba listi imeshiba wasanii wa kutosha sana wa Afrika, wasanii wakubwa ambao wanaipresenti nchi zao. Unapomuona kama Big Fizzo ni msanii mkubwa sana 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 Burundi, lakini unapomuona Harmonize ni msanii mkubwa sana sana Tanzania. Eddy Kenzo ni msanii mkubwa sana sana Uganda. Otile Brown ni msanii mkubwa sana sana Kenya. Kwa hiyo ni show ya mastaa wakubwa ambao wanazipresent nchi zao. Kuna wasanii ambao nimekutajia majina yao ukaona ni wageni, lakini hao kwenye nchi zao ni mastaa wakubwa sana. Kuna msanii kutoka Ethiopia hapo, ni wasanii wakubwa sana sana sana, lakini Nigeria pia wapo. Harmonize amejaribu kutengeneza tunasema Afro East, Afro East Carnival, kwa sababu ameunganisha mziki wa Afrika Mashariki kwenye nchi zingine za West and Central, North, wapi huko South, ameunganisha kwenye Afro East. Kwa hiyo hii ni Afro East Carnival ya Harmonize. Unavyoona ni kwamba viongozi mbalimbali wanaingia kuja kushuhudia bata leo, magari mbalimbali yanaingia. Moja kitu kubwa ni kwamba kiongozi mkubwa wa serikali kutoka chama cha upinzani Chadema jana aliweza kutoka mahabusu ambapo kwa amefungiwa kwa muda mrefu sana. Sasa sehemu ya ku refresh mind ni leo. Mbowe usiku wa leo ni sehemu sahihi sana kwake kuja kupunguza stress. Kwa hiyo tutegemee kumpokea hapa, labda pengine katika magari ambayo yanaingia hapa, tutegemee kumuona gari moja akishuka Mheshimiwa Freeman Mbowe usiku huu wa leo, kwa sababu Afro East Carnival ndio habari ya mjini na ndio kona, kila kona utakayopita ni Afro East Carnival na Harmonize. Harmonize ni mfano wa kuigwa katika wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Wasanii wengi wa mziki wa Bongo Flava wanashindwa kufanya kitu ambacho anakifanya Harmonize. Wapo wengi wenye majina makubwa, nadhani wengi wanawafahamu, wameshindwa kuwaunganisha wasanii wa Afrika kwenye usiku mmoja na kutengeneza tamasha kubwa ambao inajulikana kama Afro East Carnival. Lakini mwanaume mmoja tu, Konde Boy Jeshi, ameliweza hilo kuiunganisha Afrika kwenye usiku mmoja ambao unafanyika Dar es Salaam, Tanzania, pale kwa Walabata Tabata. Kwa hiyo congratulations kwa Harmonize, tutegemee show kubwa sana usiku wa leo ambayo itakuwa heavy. Show kubwa sana usiku wa leo ambayo itakuwa moto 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 sana hapa Tabata. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tunamsubiria mheshimiwa hapa bwana Freeman Mbowe, tumuone akija kurefresh kidogo baada ya kutoka kwenye majanga mazito kweli kweli usiku wa leo. Tunaamini kwamba atatokea, na kwenye gari hizi ambazo zinapita pita hapa, mbona yumo. Kitu kikubwa ni kwamba acha comment yako kuhusiana na swala nzima ambayo nimekuletea kuhusu Afro East Carnival, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.